Mimi naitwa Sauda Simba na ni meneja mahusiano wa Tembo Nickel. Tembo Nickel ni nani? Tembo Nickel ni kampuni ambayo imetengenezwa baina ya ubia ya Kabanga Nickel na serikali. Ilikuwa Januari 19 mwaka 2021 wakati kulikuwa kuna makubaliano na serikali, framework agreement ilifanyika. Na pia baada ya hapo kukawa na special license Oktoba 2021, na ile special framework agreement ndio ilitengeneza Tembo Nickel ambayo tunaita operating company. Sasa Tembo Nickel inafanya nini? Tembo Nickel inasimamia project ya Kabanga Nickel ambayo inakuja kuzalisha nickel. Inakuja kuzalisha madini ya nikeli kule Ngara. Na tunatarajia kwamba mnamo wa mwisho wa mwaka 2025 au mwanzo wa 2026 ndio tutakuwa sasa tunatoa ile nickel ardhini. Sasa Tembo Nickel ni mradi ambao utakuwa mkubwa kuliko wote duniani kwenye madini ya nikeli. Madini ya nikeli yanatengeneza kitu nani, betri za magari, na sasa hivi kama tunavyojua ulimwengu hautaki kuwa na madini ambayo yanakuja kuharibu mazingira. Kwa hiyo nickel imekuja wakati mwafaka kwa nchi yetu kwamba tutakuwa na madini ambayo yanakuja sasa kuhitajika sana ulimwenguni. Kwa hiyo tutakuwa tunatengeneza hiyo nickel. Nickel yetu ni tunaita first class nickel, yani aina ya nikeli ambayo Tanzania inayo ni maalum, ni ambayo ina kiwango kikubwa sana duniani. Kwa hiyo kikubwa sana ndani ya ile madini ambayo tunachimba. Kwa hiyo tuna grade nzuri sana ya nikeli. Kwa hiyo hata nikeli yetu itakuwa ina soko kubwa sana ulimwenguni. Kingine nataka niwaeleze Watanzania ni kwamba kwa mara ya kwanza tutakuwa tunakuja kuchwanjua, yani kuprocess, kurefine hii nikeli yetu nchini. Tutakuja kufanya hii wapi? Kahama. Pale Kahama tutakuwa na tunaita refinery, ni sehemu ya uchanjuaji, na tunatumia teknolojia mpya kabisa ambayo inaitwa hydrometallurgy. Ni teknolojia ambayo inakuja kutumia maji na sio moto. Unaona, tumezoea smelting hata kwenye mambo ya dhahabu na kadhalika, tunafanya smelting ambayo inatumia nishati kubwa sana. Kwa hiyo kwa kutumia hydrometallurgy tumepunguza masuala ya nishati, tumepunguza masuala ya kuharibu mazingira duniani, na pia tumeleta kitu kinaitwa value addition, yani tumeongeza thamani hapa hapa nchini. Kwa mara ya kwanza tutakuwa na kitu kama hichi. Kwa hiyo itatusaidia sisi sana kwenye uchumi wetu. Pia itakuwa ni kitu ambacho kinavutia wengine ambao labda wanataka kutumia hii sehemu yetu, hiyo refinery yetu kule Kahama, wanaweza kuja sasa kuchanjua madini yao pale Kahama. Sio sisi peke yetu, lakini hata nchi za jirani. Hivi juzi juzi tulikuwa tuna waziri wa madini wa Burundi, alikuja pale Ngara kwenye site yetu kuja kujifunza naye, kuangalia sisi tutafanya fanyaje ili na wao, kwa sababu pia wao wana nikeli, haijakuwa na grade nzuri kama ya kwetu, lakini ni nyingi, pia ni fursa kwao tukishakuwa na ile sehemu ya Kahama. Kuna DRC Congo, juzi juzi wameingia kwenye East Africa Community na wao wana madini mengi sana. Kwa hiyo fursa nyingine kwa kutumia nchi yetu kuja kufanya hiyo kazi. Zaidi ya hapo niseme kwamba ndio tunachimba madini, tutakuwa tunalipa kodi, pia tutakuwa tunatengeneza ajira. Ajira nyingi sana. Ajira kama 978 pale Ngara tu. Kule Kahama ajira karibu 300. Na hizo ni ajira tunaita direct, eh? Bado kuna wale ambao tunaita contractors, wale ambao wanakuja kuleta service zao watazidi 1500 mpaka 2000. Kwa hiyo hebu fikiria kampuni moja inakuja kutengeneza ajira nyingi kama hizo Tanzania. Ni kitu cha kufurahia na ni kitu cha kujivunia sana. Huu mradi unatarajiwa kuendelea hata miaka 30 mpaka 30 Na mbili huko. Kwa hiyo hebu niambie, mtu ambaye amezaliwa leo bado anakuja kufaidika na huu mradi akishamaliza shule na chuo na nini na nini. Kwa hiyo hicho pia ni kitu kikubwa sana. Pia tuna of course watu ambao wanatuzunguka, wanavijiji tuko nao, sisi ni wadau wao. Juzi juzi tumesema kwamba tutatoa milioni 207.8 kwenye miradi ya jamii. Hatujaanza hata kuvuna chochote chini, lakini kwa sababu tunaelewa kwamba hao ni wadau wetu, lazima tuwe nao karibu, tufanye kazi nao karibu, tunashirikiana kwenye miradi hiyo. Ndio budget ambayo tumeitoa mwaka huu kwenye miradi ya jamii sisi kama Tembo Nickel.
Naitwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa jimbo la Ngara. Napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha Watanzania kwamba mnaposikia neno Tembo Nickel ni kitu kikubwa sana, kama ilivyo tembo yenyewe kwenye pori kubwa kwenye msitu mnene. Na ndio maana mgodi wetu huu na uchimbaji wote wa madini yaliyoko Ngara ya nikeli, tukaamua kutafuta jina zuri, tukaona jina zuri linalofaa ni Tembo Nickel. Kwa nini Tembo Nickel ni kitu kikubwa? Ni kwa sababu uwekezaji ambao unafanyika pale Tembo Nickel ni shilingi trilioni 3. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na ndio maana umeona kwamba mwekezaji anakuja na fedha yake mwenyewe shilingi trilioni 3 kuwekeza, lakini serikali inakwenda kuvuna trilioni 17 kama faida ambayo inaingizwa moja kwa moja kwenye pato la taifa, yani national GDP. Kwa hiyo Tembo Nickel ni kitu kikubwa, lakini niseme tu kwamba Tembo Nickel imekuja wakati mwafaka ambapo wananchi wa jimbo la Ngara wana changamoto nyingi hasa za maendeleo, na ndio maana kwa mwaka huu Tembo Nickel wametenga milioni 207.8 kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya wananchi. Lakini kitu kingine ambacho nataka niseme kwamba mradi huu wa Tembo Nickel wa uchimbaji wa nikeli eneo lile la Ngara ni fursa kubwa kwa ajili ya maendeleo ya ukanda mzima wa Afrika Mashariki, kwa sababu ujio wa mgodi huu unaanza sasa kuvutia uwekezaji kwenye miundombinu, hasa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka maeneo ya kati ya nchi, maeneo yale ya Kahama kwenda mpaka Rusumo na kwenda mpaka Keza na kwenda mpaka upande ule wa Kigoma. Na ndio maana ndugu yangu hapa afisa mahusiano na mawasiliano wa Tembo Nickel amesema kwamba nikeli hii ipo Tanzania, ipo na Burundi. Kwa hiyo tunajaribu kuja na ubunifu, tuwe na miundombinu ya kisasa itakayowezesha nikeli hizi kuweza kusafirishwa kutoka pande zote mbili. Lakini tuna uhitaji mkubwa sana wa miundombinu ya barabara, kwa sababu nikeli ni jiwe lenye asili ya chuma, na kwa mantiki hiyo sasa nikeli ni kitu kizito. Kwa hiyo ukijaza kwenye roli limejaa nikeli, maana yake ni kwamba barabara kama sio ya lami itachimbika na itaharibika kwa muda mfupi. Na ndiyo maana nimeendelea kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuwekeza fedha za kutosha tuweze kujenga barabara za kwa kiwango cha lami kutoka Tembo Nickel kwenda Rulenge, kutoka Rulenge kwenda mpaka Kumubuga, kutoka Rulenge mpaka Murugarama, kutoka Kumbuga mpaka Murusagamba ambayo ni mpakani mwa Burundi, na kutoka Murusagamba kuja Kumubuga mpaka Mzani. Barabara hizo, ndugu wa Tanzania, zinaunganisha nchi yetu na taifa la Burundi, na kwa upande wa SGR itaunganisha Rwanda na Burundi. Kwa hiyo nipende kuwakumbusha Watanzania kwamba tunapozungumza Tembo Nickel ni kitu kikubwa sana. Mwenzangu ameelezea umuhimu wa mgodi huu kwa maana ya ajira zitakazotengenezwa. Amesema ajira zaidi ya 2000 si masiala. Watu zaidi ya 2000 kupata ajira za moja kwa moja na ajira nyingine zinazokuja kama indirect employment kupitia makampuni na macontractors watakaopewa mikataba ya kusaidia kwenye uwekezaji ule wa kuchimba zile nikeli. Ni kitu kikubwa sana kwa nchi. Na ndio maana nawaambia Watanzania kwamba tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama yetu alivyoingia madarakani, ndani ya muda mfupi alitoa leseni ya Tembo Nickel, akatoa baraka zote, na sasa hivi Tembo Nickel wako wanafanya maandalizi kwa ajili ya kufanya settlement, kwa maana ya kuhamisha wananchi kutoka eneo la mgodi kwenda eneo lingine. Mambo haya hatukuyazoea kuyaona kirahisi rahisi, lakini chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yote yamewezekana. Na nitake kuhakikishia Watanzania kwamba mama yetu anafanya kazi kwa bidii kubwa sana, akiwa na mzalendo nambari moja, anataka kuipeleka Tanzania kwenye nchi ya asali na maziwa. Niwaombe Watanzania Wanawake kwa wanaume, watoto kwa wazee, vijana, tumuunge mkono rais wetu ili aweze kuchapa kazi na kuifikisha Tanzania mahali ambapo wote tunapataka.